Laga.
Yes, mambo vipi mtazamaji wa Black Stars TV? Maeneo ya kambini hapa nipo na golikipa wetu Metacha Mnata. Kwanza nataka nifahamu kitu kimoja. Mara mwisho tunazungumza naye alikuwa bado kwenye English course. Amefikia wapi so far baada ya kufanya interview yetu ya mwisho? Nakumbuka ilikuwa ni mechi yangu kama ya tatu baada ya kuanza kazi rasmi Singida Black Stars. Kuna Kiingereza alikiongea. Sasa leo I want yeye approve mwenyewe level yake iko vipi. Metacha, how are you?
I'm fine.
You good?
I'm good. And you?
It's been a while. It's been a while.
Yeah, I'm okay.
You okay?
Yes.
Well, how are you feeling since you get back to start the pre-season with the team?
I always feel good, and I meet with a player, new player is a good player. But for me, in my honest, I'm happy.
Yes. You're happy.
Yes.
Congratulations! Now your English is improving.
Thank you, thank you.
Okay, you are from having lunch. What did you have today?
I'm eat rice and banana and chicken.
Rice and banana And chicken.
Yes.
Okay. You have been serving out Rwanda. How can you rate it? Is it beautiful?
I see Rwanda is good, is beautiful, and is clean.
It's clean.
Yeah.
Okay.
Yeah, you know.
Yeah.
You know, but this city, this country is good.
This country
Wallahi.
Wallahi. Are you married?
Pa. No.
No.
Yes.
So I want to find you a wife here.
Rwanda?
Yes, Rwanda.
Ah, my friend.
Yeah.
Don't tell that because my girlfriend when is listen, my brother, hey, kill you.
Sasa mimi nimekuuliza hapa kama umeoa, umesema hapana. Nakwambia Ah, your
My girlfriend, my girlfriend, brother.
Your girlfriend.
Yes, I say my girlfriend
Will kill you.
She kill you.
She kill me.
My friend.
Yeah.
Wallahi.
Okay.
Don't
So, Metacha, we have few days since we started the preparations of this new season. How can you rate it, the preparation? Sometimes you do twice, in the morning and in the evening.
Yeah, preparation is continue good, but it's hard for all players for starting a pre-season. When we start pre-season, we need to push, to work hard to prepare a new season. So it's hard for us, but it's good. It's give us a good preparation.
Good preparation.
Yeah.
Hongera sana, nimesikia akaunti yako imerejea rasmi.
Yeah, imerejea rasmi jana usiku. Kwanza nina furaha na Instagram kwa sababu ni miezi 8 sijaingia Instagram kutokana na kupoteza simu yangu ya awali na nikapoteza na line. Kwa hiyo line ndio ilikuwa inaingiza code. Kwa hiyo mwisho siku kuipata ile line imekuwa shida sana, lakini Instagram nashukuru wamerudisha na wamenipa kabisa jana code na nimetoa ile line na ile namba ile nilikuwa naitumia awali na nimeweka namba mpya. Kwa sasa hivi anytime I'm active.
Sasa mimi nataka nikukumbushe machungu kidogo. Kipindi tunapoteza dhidi ya Yanga, ziliibuka tetesi kwamba kutokana na wewe kufanyiwa sub ukabidi ufungie account. Tumejaribu kuelewesha watu kwamba hata kabla hapo tayari account ilikuwa imefungiwa. Pengine wewe binafsi unazungumziaje swala hili, uliweke wazi kwa mashabiki wanaotutazama?
Kiukweli mimi nilitokea mwezi wa 11, nakumbuka mara mwisho nilipoingia Instagram nilitoa kila kitu kwenye Instagram yangu, na baada ya hapo nilipopoteza simu na hiyo line ilipopotea sikuweza tena kuingia Instagram. Kwa hiyo ni kitu ambacho kilikuwa nyuma na watu ambao walikuwa wanafuatilia akaunti yangu walikuwa wanaona. Umeelewa? Kwa hiyo sasa hayo yameibuka kutokana tuna mechi tuliocheza. Umeelewa sijui?
Yes.
Lakini kiuhalisia na kiukweli hicho kitu nilifuta mimi tokea muda, sio kufuta, nili archive wanasema picha zangu, kwa picha zangu zote na nini zote zipo kama kawaida, lakini nilichofanya mimi ni kutoa tu zile picha kuziweka sehemu na kuhifadhi. Baada ya hapo nikapoteza simu. Kwa hiyo nilipopoteza simu, kwa mwisho wa siku ndio hivyo, sikuweza kuingia Instagram. Kwa watu wakaanza kuenda sasa, ambao hawakuwa wafuatilia akaunti yangu, wakaenda akaona bwana kama nimefuta bwana, kama ni hapana.
Sasa niambie kitu kimoja, msimu uliopita matukio yalikuwa mengi sana. Tukio gani sana lilikuumiza Pengine kwenye mechi au tukio tu lilitokea, lakini pia utuambie tukio gani ambalo lilikupa furaha kweli kweli msimu mzima.
Kiukweli kwanza mimi nimepitia changamoto nyingi, na kiukweli lazima mchezaji upitie changamoto kwenye mpira. Umeona kuna kupata nafasi na kutopata nafasi. Kwa hiyo moja ya changamoto ambayo wachezaji wanakuwa wanapitia ni kutopata nafasi ya kucheza, kwa sababu wanaona kuna sehemu anaweza akafanya kitu akasaidia timu. Sio kwamba anayecheza ni mbaya, ni mzuri, lakini na yeye pia anahitaji kuonesha mchango wake kwenye klabu, kwa sababu wamemsajili kushirikiana kutimiza malengo ya nini ya klabu. Kwa hiyo mchezaji anapokuwa hapati nafasi kwa asilimia kubwa, mchezaji anakuwa kidogo lakini sasa pale pale inatokana pia na uzoefu wa mchezaji. Unajua kuna mchezaji mwingine ambaye anakuja upcoming, kuna mchezaji mwingine ambaye hajakutana na changamoto, kwa hiyo anaweza kukaa nje kidogo, kwa hiyo ikamletea shida. Unanielewa sijui, lakini kama kwa senior au mzoefu kidogo haiwezi kumwasili sana, kwa sababu anajua mimi kuna nafasi nitakuja kupata, nitacheza, nitaonesha kitu fulani na watu wanaamini kwamba mimi na kitu fulani. Umeelewa sijui? Jambo la pili ni siku ile ambayo nilifanywa sabu, ni kiukweli binafsi ilikuwa surprise katika maisha yangu. Hiki kitu hakijawahi kutokea katika maisha yangu, ndio kwa mara ya kwanza nimetolewa kwenye mechi kama vile ya mashindano. Kweli iliniathiri kidogo, lakini sio ilinitetelesha, iliniathiri kidogo tu kiakili, lakini nikaja nikakaa sawa, nikarudisha akili yangu kwenye mchezo, basi nikaendelea na mchezo mpaka tukamaliza ligi. Lakini ni jambo ambalo kiukweli liliniumiza sana.
Na jambo gani la furaha sana msimu mzima?
Jambo la furaha sana ni mimi mwenyewe kuhakikisha na wachezaji wenzangu timu inacheza mashindano ya kimataifa.
Unaobeba mengine
Ni moja ya lengo kwa klabu, na pia ni kila mchezaji anajivunia kwa timu inaenda kucheza kimataifa. Kwa hiyo ni jambo ambalo lilikuwa kwangu mimi kwanza la furaha. Timu tayari imetimiza moja ya lengo ambalo lilikuwa linafanya nini? Naitaka. Na mimi pia mwenyewe nilikuwa nahitaji ile nafasi ya timu kwenda kufanya nini? Kwa hiyo mwisho siku ni lengo ambalo tumeshalifanya nini? Kwa hiyo nilikuwa ni kitu cha furaha sana.
Sasa tell your fans kuelekea msimu mpya, what should they expect from you, lakini timu kwa ujumla onwards, kwa sababu tuna michuano mingi, tuna ligi kuu, tuna Muungano, tuna Mapinduzi, tuna CRDB, kubwa kabisa tuna kombe la shirikisho. Sasa talk to them.
Kwanza kwa upande wa mashabiki wategemee makubwa sana kwa upande wa klabu na upande wa mimi binafsi na wachezaji wenzangu, kwa maana timu imesajiliwa ni timu ya wachezaji wazuri vijana na wamechanganyika na masinia. Kwa hiyo naamini tutafanya kitu kikubwa sana ndani ya msimu huu, na Singida Big Star, Singida Black Star inatisha. Kwa hiyo sasa wategemee kuwa chui anakuja na makucha yake, arudishi makucha nyuma, akiruka ameruka.
Anything last you have to say?
Nafurahi sana.
In English.
In English, I'm happy with my fans and Singida fans.
Yes.
I ask you to continue to support me and the club, and we wish all the best for new season.
Kweli bwana, English course imeiva.
Ah, thank you.
Mwalimu nani?
Mwalimu?
Anatoka mumu ndani au?
Mwalimu yupo, kuna mtu mmoja anaitwa Lasta huyo. Musa.
Musa. Musa cameraman, eh?
Mapema sana.
Unamlipa shilingi ngapi?
Anasema naye bana, naye mwambie bana, apunguze bana. Ananipiga sana.
Hamna, kama hela ni nyingi, ni haki yake. Maana ni mwezi tu na nusu sasa hivi mwanangu Kiingereza kiko hivi.
Kidogo kidogo, lakini da, mshikaji ananipiga sana.
Bana, cameraman punguza bei. Bana, huyu ni golikipa wetu namba 1 Metacha Boniface Mnata. Tumeweza kuzungumza naye mengi sana, lakini kubwa zaidi la kwanza, golikipa wetu amerejesha akaunti yake ya Instagram, hivyo matukio yote ambayo yatakuwa yanamuhusu yeye pamoja na club utakuwa pia unayaona. So mashabiki mnaweza kurejea upya kuifuatilia peji yake kwa ajili ya matukio mbalimbali kuhusiana na yeye binafsi, lakini pia timu kwa ujumla. Mimi ni Pablo Almas na nyuma ya kamera ni Musa Alhaj, mwalimu wa Kiingereza mwenye bei kubwa. Asante sana, nikutakie siku njema.